Tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Shani alisimama mbele za watu msibani na kusema kwamba kuanzia leo yeye na baba yake basi tena hamtambui kama baba yake na baba yake asimtambue kama binti yake. Baada ya kuongea hayo maneno, akaondoka pale msibani, akaambatana na mama yake mdogo ili kwamba kuanzia siku hiyo ataishi na mama yake mdogo wala sio baba yake tena. Baada ya Shani kuongea hayo maneno, kila aliyekuwa pale msibani alishituka. Baadhi ya watu walimuunga mkono wakasema kwamba hata kama wangekuwa wao wasingeweza kumsamehe baba yao kwa hiki kitendo. Lakini asilimia kubwa ya watu walikuwa wanasema kwamba Shani ameenda mbali sana. Ndiyo baba yake kakosea, lakini mzazi ni mzazi, hauwezi ukamtenga mzazi wako kiasi hiki wala ukamkataa. Hauwezi ukabadili ukweli kwamba yule ni baba yako. Kwa hiyo walikuwa wanaona kama Shani ameenda mbali sana. Wengine wakawa wanadai kwamba hayo maamuzi siyo ya Shani. Binti mdogo kama yeye hawezi akafanya maamuzi magumu kiasi kile. Atakuwa amechochewa na ndugu wa mama yake, haswa yule mama yake mdogo. Kipindi Shani anaanza kuondoka, wale wazee wa ukoo walimuita wakamwambia, Shani, wewe bado binti mdogo sana, huwezi ukafanya maamuzi kama haya. Hebu kaa hapa utusikilize vizuri tuongee na ututii, maana sisi ni wakubwa zako. Lakini Shani ndo kwanza hakusikia, akanyanyuka, akaambatana na mama yake mdogo wakaondoka ile eneo. Ni miaka 6 sasa tangu mama yake Shani afariki. Shani ni binti wa miaka 20 kwa sasa na ni mwanafunzi wa chuo. Anaishi na mama mdogo wake pamoja na mtoto wa mama yake mdogo ambaye ni mdogo wake kwa sasa. Mzee Kisiki, baba yake Shani, ndo kwanza matukio yake yanazidi. Hapo alipo amepata mwanamke mpya anataka kuoa. Lakini huyo dada anataka ajengewe nyumba yake kwanza, afunguliwe biashara ndo akubali kuolewa na Mzee Kisiki. Mzee Kisiki hana pesa ya kufanya yote hayo, anafanyeje? Alichoamua ni kuanza kuuza mali alizotafuta na marehemu mke wake. Akaanza kuuza viwanja, akaanza kuuza mashamba, akauza na nyumba waliokuwa wamejenga kijijini. Kabla mke wake hajafariki, walikuwa wamekubaliana kwamba hivyo vitu vyote vitakuwa ni urithi wa Shani. Lakini Mzee Kisiki ili tu aweze kumpata huyu mke wake mpya ambaye ni binti mdogo, anakaribiana umri na Shani, akaamua kuuza vitu vyote alivyotafuta na marehemu mke wake. Licha ya kuuza hivyo vitu vyote, pesa ilikuwa haitoshi. Maana yule binti sio kwamba alikuwa anataka tu nyumba au biashara. Alikuwa anahitaji kununuliwa vitu vya gharama, alikuwa anahitaji kutolewa out, alikuwa anahitaji vitu vingi ambavyo Mzee Kisiki hiyo pesa hakuwa nayo. Kwa hiyo sasa akaamua atafute njia nyingine ya kupata pesa. Akiwa anawaza atapata wapi pesa, akakumbuka kwamba ana binti yake mwenye miaka 20 ambaye ni mwanafunzi wa chuo. Halafu kuna baba mmoja ambaye ni rafiki wa Mzee Kisiki. Huyo baba ni maarufu na ana pesa. Huyo baba hivi karibuni amekuwa akitafuta mke wa kuoa. Ana wanawake watatu, kwa hiyo anataka kuongeza mke wa nne. Kwa hiyo Mzee Kisiki akaja na wazo moja. Atamuozesha binti yake kwa huyo mzee. Huyo mzee anaitwa Mzee Rafa. Kwa hiyo basi atamuozesha Shani kwa Mzee Rafa, na kwa kutumia hiyo ndoa atamuomba Mzee Rafa kiwango kikubwa sana cha pesa kwa ajili ya mahari. Na hata baada ya ndoa ataendelea kumwomba pesa za hapa na pale kwa ajili ya kutumia yeye pamoja na mwanamke wake mpya aliyempata. Mzee Kisiki akaenda kuongea na Mzee Rafa, akamuuliza kwamba nasikia unataka kuoa mwanamke wa nne. Nina binti yangu ana miaka 20 yuko chuo. Kama uko tayari mimi nitakuozesha. Mzee Rafa aliposikia hivyo akafurahi. Anamfahamu Shani, anamfahamu anavyoonekana, anafahamu umbo lake, anafahamu kila kitu, kwa sababu Mzee Kisiki ni rafiki yake. Na kabla hata Mzee Kisiki hajaenda kuongea na Shani, yeye na Mzee Rafa akawa wamepanga tayari mahali. Wakakubaliana kwamba Mzee Rafa atamlipa Mzee Kisiki shilingi milioni 10. Hiyo ni mahali tu, bado vitu vingine. Kwa hiyo Mzee Kisiki aliposikia milioni 10 akasema, hapa liwalo na liwe, lazima Shani aolewe na huyu mbaba. Siwezi nikakosa hiyo pesa ndefu kiasi hicho. Nitafanya lolote lile, ataolewa, atake astaki. Baada ya makubaliano yake na Mzee Rafa, Mzee Kisiki akawa ameenda nyumbani kwa mama mdogo wake Shani. Alipofika nyumbani kwa mama mdogo wake Shani, akaongea naye kuhusu ndoa ya Shani.
Akamwambia kwamba kuna baba mmoja, akamwelezea jina. Yule mama mdogo anamfahamu yule mbaba. Kwa hiyo alipoambiwa jina tu akajua ni nani anayeongelewa. Mzee Kisiki akaendelea kumwelezea kwamba huyo baba anataka kumwoa Shani, ana nia njema, ana pesa na mambo mengi kweli. Muda wote huo mzee Kisiki anaongea, mama yake mdogo Shani anamshangaa tu. Alipomaliza kuongea, mama mdogo akawa amemuuliza, kwa hiyo unataka kumwozesha binti yako kwa huyo mzee, mzee ambaye anakuzidi umri hata wewe mwenyewe, kwa sababu upate pesa? Umeshaongea na Shani kwanza? Mzee Kisiki akasema hapana, sijaongea na Shani, lakini nimekuja kuongea na wewe kwa sababu wewe ndio unayemlea. Mama mdogo akamuuliza, umekaa miaka 6 hauongei na Shani, kila mtu anaishi maisha yake. Sasa hivi umepata mchumba mwenye pesa, na kwa sababu unazitaka zile pesa unataka kumwozesha Shani. Tena unakuja hapa umeshakubaliana hadi mahali. Shani hajui chochote, akikataa. Mzee Kisiki akamwambia, kama akikataa ni jukumu lako wewe kama mzazi kumsisitiza akubali, kwa sababu hizi ni bahati ambazo hatuwezi tukaziachia. Mama mdogo akamuuliza, hamwezi mkaziachia wewe na nani? Wewe na Shani, wewe na yule mzee, au wewe na mimi? Mzee Kisiki akamwambia mama mdogo, tatizo wewe unatanguliza sana hasira. Sikiliza, mimi nimeshakubaliana na mzee Rafa kuhusu mahali, na hapa nimekuja kutoa taarifa tu, sio kwamba nimekuja kukuomba wewe. Kwa hiyo wewe utake usitake, mimi sijali, Shani ataolewa. Baada ya mzee Kisiki kuongea hayo maneno, akanyanyuka kwa hasira akaondoka. Baada ya mzee Kisiki kuondoka, mama yake mdogo Shani anaitwa Jessica akawa amempigia Shani akamwelezea kila kitu, akamwelezea na mzee mwenyewe kwamba ni yule mzee Rafa. Shani aliposikia ni mzee Rafa, kwanza akashtuka. Huyo baba ana wanawake watatu, na hawa wanawake watatu sio kwamba ndo wanawake zake wa kwanza kuoa. Huko nyuma alishawahi kuoa mara tatu, na wake zake wawili wa kwanza walifariki kwa vifo vya kutatanisha. Na kulingana na maneno ya watu, hivyo vifo vinahusiana na mume wao mzee Rafa. Kuna kitu walikiona ambacho hawakutakiwa kukiona au hawakutakiwa kukifahamu, ila wao wakakiona. Kilikuwa cha muhimu sana kwa mzee Rafa, kwa hiyo akawapoteza. Hana uhakika na hayo maneno, lakini ndio maneno anayoyasikia kwa watu. Kingine, inasemekana yule mzee Rafa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, na hivyo ameshawaambukiza wanawake zake wote na baadhi ya watoto wake wana hiyo shida. Na kibaya zaidi, baba yake anayafahamu yote hayo, lakini yuko tayari kumweka mtoto wake kwenye mazingira kama hayo ili tu apate pesa. Na hapo Shani hajafahamu kwamba hizo pesa ni kwa ajili ya mwanamke mpya aliyempata. Akifahamu ndo atachoka kabisa. Siku sio nyingi, mzee Kisiki akampigia Shani simu huko chuoni, akamwelezea kila kitu kwamba kuna mtu anataka kumuoa, tena nakwambia alimpamba kwa sifa zote ili Shani tu akubali. Shani akamuuliza, baba, kwani haufahamu skendo zote ambazo zinamzunguka huyo baba? Baba yake akamwambia, hayo ni maneno ya watu, usitake kuyaamini. Shani akasema, hata hivyo mimi simtaki, siwezi nikaolewa na mtu ambaye anakuzidi umri, wewe unaona hicho kitu ni kizuri? Baba yake akasema, Shani, unajua mimi nimekuacha miaka yote hii uishi kama unavyotaka, lakini unataka kunipanda kichwani. Mimi ni baba yako, ninachokisema unafuata. Huyu mwanaume anakufaa na nimekuchagulia. Usipomkubali huyu mwanaume, hicho chuo hautomaliza, na huyo mdogo wako anayesoma shule atakuwa kwenye hali ya hatari, pamoja na huyo mama yako mdogo anayekudanganya. Sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani mshindi. He? Shani akashtuka. Alijua baba yake ni mtu ambaye hana roho nzuri na sio kwamba anampenda sana, lakini alikuwa hafikirii kama baba yake angeweza kufikia hatua ya kumtishia uhai ili tu kumuozesha kwa huyo baba. Shani akawa anajiuliza, ni kipi kinamsukuma kufanya mambo kama haya? Eh? Kwani kuna ulazima gani wa kuolewa na huyo mbaba? Akawa amempigia simu mama yake mdogo akamwelezea. Akamwambia mama yake mdogo, labda tufanye baadhi ya uchunguzi. Kuna kitu kitakuwa kinamsukuma kulazimisha hii ndoa, maana sio kawaida. Tulikuwa hatuongei miaka yote, leo ndo amekumbuka kama nipo, tena anakuja kunilazimisha ndoa. Mama yake mdogo ambaye ni Jessica akakubali. Kwa hiyo wakaanza kuulizia ulizia kwa watu. Baada ya kufanya uchunguzi, Wakagundua kwamba mzee Kisiki anafanya yote hayo ili apate pesa ya kumtolea mahali mwanamke wake mpya, kumjengea nyumba, kumfungulia biashara na kiufupi kuishi naye maisha mazuri. Shani na mama yake mdogo walichoka. Walichoka kabisa, ila hawakuwa na muda wa kupoteza. Kwa hiyo basi, wakachukua zile meseji za vitisho ambazo alikuwa anatuma yule mzee Kisiki pamoja na voice call, wakazichukua wakamtumia mume wa mama yake mdogo, maana yule mume wa mama yake mdogo ni mkuu wa kituo cha polisi kwenye kile kituo anachofanya kazi. Licha ya hayo yote, Shani alikuwa hafikirii kama baba yake yuko kweli serious. Alikuwa anajua hivyo ni vitisho tu ili Shani akubali. Kwa hiyo hakuogopa sana wala hawakuchukua hatua kubwa sana kumlinda mdogo wake kule shuleni. Yule mdogo wake anaitwa Jennifer. Kwa hiyo Shani na familia yake wakaendelea kukaa kwa amani tu bila wasiwasi. Lakini wiki mbili baadaye, Shani akawa amepokea taarifa kutoka kwa mdogo wake kwamba kuna watu wanakuwa wanamfuatilia usiku. Akitembea wanamfuata, akifika nyumbani wanaondoka. Hii ni siku ya tatu anafanya hivyo. Mdogo wake ameanza kuogopa, ameanza kuhofia uhai wake na usalama wake. Shani aliposikia hivyo, moyo wake ukashtuka. Akajua tu kumbe baba yake alikuwa serious. Kumbe kabisa ana mpango wa kuchukua hatua kuhusu Shani kumkataa yule baba. Hapo akaona hana muda wa kupoteza zaidi. Akampigia simu baba yake mdogo na mama yake mdogo, akawaelezea kila kitu. Waliposikia hivyo, wakafanya mawasiliano na shule. Kwanza wakamtoa mtoto kule shuleni wakamrudisha nyumbani ili awe na usalama kwanza. Mambo yakikaa vizuri atarudi shule. Halafu baada ya hapo wakapanga mpango wa kumfanyia uchunguzi yule mzee Kisiki na kwenda kumkamata kwa sababu ya hivi vitisho alivyomtumia Shani. Wakiwa kwenye harakati za kumkamata mzee Kisiki, mara wakapokea taarifa za ghafla sana. Taarifa zenyewe zilikuwa kwamba mzee Kisiki pamoja na mzee Rafa walivamiwa jana yake, na walipovamiwa kwa bahati mbaya wote wamepoteza maisha. Kumbe bwana, mzee Kisiki aliwahi kumbebesha mimba binti mmoja. Alipombebesha mimba akamwahidi kwamba atamuoa. Lakini akiwa amemwahidi kumuoa akampata huyu mwanamke aliyekuwa naye sasa hivi. Mzee Kisiki hakutaka kabisa yule binti mwenye ujauzito amharibie mahusiano yake kwa sasa. Kwa hiyo basi akatafuta dawa ya kuharibu ujauzito, akamdanganya yule binti kwamba ni chai, akamnywesha. Yule binti alipokunywa ile dawa, kwa bahati mbaya akawa amepoteza maisha. Ndiyo ujauzito uliharibika, lakini ndiyo hivyo akawa amepoteza maisha. Kaka zake wakaja wakajua kilichotokea, na kaka zake ni majambazi. Kwa hiyo wakapanga kulipiza kisasi kuhusu kifo cha dada yao, na leo wamekitimiza. Hicho ndo kilichomkuta mzee Kisiki. Na mzee Rafa alihusikaje? Yeye naye alikuwa na kesi nyingine kabisa na hao hao vijana. Licha ya kwamba na yeye alihusika kwenye mauaji ya dada yao, ila vile vile alikuwa na kesi nao nyingine. Kwa hiyo mzee Kisiki na mzee Rafa maisha yao yakawa yameishia hapo. Shani aliposikia hiyo habari, kiufupi alifurahi sana. Aliona kama mizimu ya ukoo wake imemwokoa kwenye tundu la simba. Na kama hiyo haitoshi, aliamua kufanya sherehe siku ya mazishi ya baba yake mzazi. Watu waliokuwa wanamfahamu waliposikia alichokifanya, kiufupi walishtuka. Wengine walihisi amechanganyikiwa, wengine walihisi ni binti mwenye laana, anaanzaje kufanya kitu kama hicho? Lakini Shani alikuwa hajali wala nini. Amealika marafiki zake wenye akili kama zake, wako wanafanya sherehe. Kwa hiyo basi, maisha ya mzee Kisiki na rafiki yake yakawa yameishia hapo, na Shani na familia yake wakawa huru.